Ilikuwa Julai 23 mwaka 2018. Julai 23 mwaka 2018, siku ya Jumatatu, walipewa Faisal Salum bure na Singida. Walipewa Faisal Salum bure na Singida. Kwa kama ni swala la kupewa bure, wao ndio waanzilishi. Lakini hii haijaanza leo kwao. Sisi wenyewe Simba Sports Club tumeshawahi kuwapa wao wachezaji bure. Mwaka 92 tuliwaazima Zamoyoni Mogela, Golden Boy, akaenda kuwasaidia kwenye michuano ya CECAFA ilifanyika Zanzibar. Zamoyoni Mogela kutoka Simba, sisi tukawapa lakini bure. Lakini wapo wachezaji wengine ambao tumewahi kuwapa bure bure bure. Kwa hiyo kama ni swala la bure, wao ndio waanzilishi wa bure. Lakini kama haitoshi, tukiangalia trending ya hivi karibuni, nani amepewa wachezaji bure wengi zaidi na Singida, unamkuta yeye bwana nyuma mwiko Duke Abuya bure, Israel Patrick Mwenda bure bure, nani mwingine hapa? Azizi Andabwile bure, nani taja jina eh?
Walienda kwa mkopo bado akina Kibabage.
Bure, Nickson Kibabage bure, kocha wakapewa bure
Kocha.
Eh? Bure kapewa. Nani mwingine bure? Tukumbushane.
Kwa hiyo wenyewe mmeona muende mkachukue.
Metacha Mnata huwa anahama na kurudi tu, leo Singida, kesho nayo ni bure. Khomeini Abubakar bure. Au umeshawahi kuona mkataba wowote wanasaidiana Singida?
Kuna mkopo.
Kuna golikipa yule alisajiliwa Singida ili aje aende bure Yanga Afrika. Si
Walisema alisajili Yanga alafu anakuja Singida kwa mkopo.
sisi tunamjua mwenye mbwa wewe. Kwa hiyo ndugu zanguni, kama ni swala la bure, wao ndio wataalamu wabobezi wa masuala ya kupewa bure. Kwa hiyo hawapaswi kuingia mchecheto. Lakini kwa nini wanapata mchecheto? Ziko sababu kuu mbili, nitawaeleza kitaalamu. Sababu ya kwanza ni wivu. Wivu kwa maana ya kwamba wanatuonea wivu sisi kumpata Jonathan Sowah. Sina hakika kama tumeshampata, lakini kama tumempata Jonathan Sowah, maana yake ni kwamba wanatuonea wivu kwa sababu wanajua ubora na umuhimu wa Jonathan Sowah. Kwa hiyo wanaanza kupata wasiwasi wa maisha yao kwa sababu wanafahamu Jonathan ni mchezaji wa aina gani. Ndio maana wanaanza kulialia, na wao walipambana pakubwa kumpata Jonathan Sowah, lakini wakala za uso Jona mwenyewe amechagua kuja Simba Sports Club.
Wamemkataa.
Alisema
Hana nidhamu, anasema injinia baba yake, Yanga nyumbani kwao.
Yale alikuwa ni maneno tu ya kumpelembea. Jonathan Sowah ameichagua Simba Sports Club. Kama ni kweli, I'm not sure, hapa nazungumzia tetesi.
Wamethibitisha
Sasa la kwanza ni wivu, wanaotuonea wivu sisi kumiliki mali ya aina ile ya Jonathan Sowah. Just imagine kwenye timu yako una Jonathan Sowah, alafu una Elie Mpanzu, alafu una mchezaji ambaye amecheza Club World Cup, chini yao yuko Jean Charles Ahoua, namba 6 yuko hapa chini, alafu kuna Kagoma, alafu kuna kaka yake na Ngolo Kante. Wataacha kuogopa unadhani? Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inafanya wao wapate maumivu, na sasa wanaumia mwili mzima kila wakikumbuka Jonathan. Lakini sababu ya pili inawafanya wapate mateso ni uoga. Uoga kwa maana ya kwamba wanaogopa sasa kama Singida amepata ujasiri wa kutupa mchezaji sisi bure, maana yake ni kwamba wao tunakwenda kukata mrija wao wa kupata wachezaji bure. Zamani walishazoea, wametengeneza kamfereji wachezaji kuja bure kutoka Singida kwenda nyuma mwiko. Sasa wanaona kama Singida anaweza kupeleka mchezaji Simba Sports, Maana yake sisi mrija wetu, mfereji wetu utakwenda kuzibwa rasmi, ndio maana wanapata uoga. Sijui mnaelewa eh? Hiyo imwaingia akilini. Huo ndio uoga wao, lakini uoga wao unakwenda mbali zaidi ya kwamba itafika siku wana, kwa sababu wao pale Singida walikuwa ni kama shamba la bibi, yaani wanayemtaka wanamchukua, yaani ya uoga waliokuwa nao. Lakini sisi tuwaambie kama ni kweli tumemchukua Sowah, basi sisi tumechukua mali iliyokuwa thabiti kweli kweli ambayo tunaamini itakwenda kutusaidia. Lakini wapo wanaokwenda mbali zaidi, ana nidhamu
Nyanyua juu tena kidogo kidogo, ili tupate sababu kuna mtu ana simu naye mbele yangu hapa.
Sisi Simba Sports Club tumewahi kuishi na mtu anaitwa Haruna Moshi Shabani Bobani, akakaa Simba miaka 8 safi. Simba Sports Club tumewahi kuishi na mtu anaitwa Jonas Gerald Mkude miaka 15. Kila siku waandishi mlikuwa mnamwandika tu, mtu kwa nidhamu, mara sijui mlevi, mara sijui nini, lakini 15 years Mkude ameishi Simba Sports Club.
Wao miaka miwili wamemshinda.
Sisi Simba Sports Club tumeishi miaka 2 thabiti na Bernard Morrison mpaka alipomaliza mkataba wake. Kwa sisi ni wataalamu wa kuishi na watu ambao nyinyi mnahisi hawana nidhamu.
Kwa nidhamu.
Lakini unaweza kukuta mchezaji huko nje anaonekana hivi, lakini ndani ya kambi akawa ni mtiifu kweli kweli. Kwa sisi hata kama atakuja kweli, maisha yake yatakuwa magumu. Lakini wacha niwaambie kitu kimoja. Inawezekana kama ni kweli Sowah amekuja bure Simba Sports Club, lakini gharama ya kumlipa Sowah mwenyewe personal, gharama zake ya kumlipa inazidi gharama ya wachezaji wote wa nyuma mwiko waliosajiliwa msimu huu na walioongezewa mikataba.
Kweli? Maji hapo unatupiga sasa. Hapo unatudanganya.
Kumlipa tu Sowah.
Hata mwenyewe unajizuia kucheka. Unajizuia kucheka semaji.
Tuamini maneno yako semaji.
Unatudanganya.
Msemaji, unaweza ukarudia tena kwa hapo hapo.
Unatudanganya.
Wakili wake yupo?
Hata
Wakili wako hajalala?
kama tumepewa bure Jonathan Sowah, bado sijathibitisha kwenye kitengo changu.
Endelee.
Hata kama tumepewa bure Jonathan Sowah, hiyo bure inawezekana ikawa ni biashara baina ya Singida na Simba, ikawa bure, lakini gharama ya kumlipa Sowah, unajua kuna hela ya klabu na klabu, alafu na ile inakuja kwa mchezaji. Gharama ya kumlipa Sowah, endapo mipango yetu itakuwa sawa sawa, gharama ya kumlipa Sowah Jonathan ni zaidi ya usajili wote waliofanya nyuma mwiko kwa wachezaji wapya na waliowaongezea mikataba.
Maji. Are you sure?
Sasa hapo unaambia kuna bure.
Hamna bure. Hamna bure.
Jana amekunja mkwanja mrefu. Mpaka sasa hivi wametambulishwa wachezaji wangapi?
Nani?
8. Hao wote ukiwajumlishia fedha walizopata na walizopata vilabu vyao haifikii fedha anayopata Jonathan Sowah kama atakuja Simba Sports Club.
Eh? Kwa mwendo kama mchezaji analipwa pesa nyingi zaidi.
Bado.
Eh?
Bado akili haijafunguka.
Mimi nimeona bilioni 87 tajiri ameweka pale kwa ajili ya masuala mazima ya uendeshaji wa Simba Sports. Sasa je, twende swali lingine.
Hapo sio anataka.
Semaji, tumeona watu ungetegemea basi maji ungezama baharini kwenda kufuata yale boksi, lakini umebaki kwenye mtumbwi. Semaji, maji hayawezi nini?
Mimi ni kamanda in chief. Unajua ni kamanda in chief. Mimi naelekeza. Umeelewa eh? Kwamba jeshi hili lipite huku, commission hii ipite huku, alafu mimi nabaki pale kituoni. Wewe bana vipi? Unaona ondoka? Eh?
Kamera imezima.
Betri imezima.
Kwa semaji bado una energy.
Mbona mnajipanga jamani? Kila siku nasema.
Energy bado ipo.
Sasa baada hapa nakwenda zangu Misri, hatuonani tena. Anapumzika Misri.
Tunakuona airport
Swali lilikuwa nini? Haya kule bwana.
Kuzama baharini.
ingia baharini.
Kwa mimi nisingeweza kuzama baharini, mimi nilibaki juu kwa ajili ya kusoma ramani, kuangalia inawezekana kuna maadui wanakuja, tunawashambulia, sababu usajili sio jambo dogo.
Kwani vyuma vilikuwa chini huko?
Kuna mtu aliiba karatasi akakosea kusoma jina, akasoma Conte badala ya Kante, akaenda akawavabisha wenzie. Kwa hiyo ilikuwa lazima nibaki juu pale kwa ajili ya kulinda sanduku likija nilipokee. Na mimi
Linakutu ile semaji, mmekaa muda mrefu ndani.
muda mrefu, msimu mzima kaka. Hapo nimetembea bahari zote saba. Imeanzia Atlantic, Pacific, Black Ocean, sio nini, Indian Ocean mpaka kufika pale Indian Ocean. Tukalichukua pale.
Semaji, umetuambia leo ndo tunaenda kushuhudia kile kibegi ambacho kilichukuliwa kwa kuona mchezaji wa kwanza. Tupe sifa kidogo za huyo.